Yeah, mambo vipi? Oh, ai, ni mwenye muzi REGAN DANDY Matsangoni boy.
REGAN DANDY Kazewa Kadhengi is in the house na si mchezo mazee. Ehe, kabla sijaendelea na kuambia usahau kusubscribe, kulike na kushare. Maana ya mwisho lamani kama kawaida nyuma ya kamera ni presenter Sami 254. Si unajua we company, kama sio mimi kwenye set ni yeye. Kama yuko kwenye set niko nyuma hapo. Asante sana kwa kubless kipindi chetu.
Thank you, thank you mazee, nashukuru.
Afu so humble bro.
Ni God, si mimi.
Nikwambie story fulani ambao hujui.
Yeah.
You are my first celebrity kufanyia interview. You don't know that.
Oh. I'm humbled mazee. I'm humbled.
This guy actually interview ya kwanza nafanya na celeb ilikuwa ni REGAN DANDY. Yeye afahamu kama alivyosema. Nitaleta bad memories kidogo kwa sababu ilikuwa ni mazishi ya DJ Nicky Fondo. You remember?
Yeah, I remember.
Yule kijana ukafanya interview naye kule kwa ile, unakumbuka?
Kabisa, kabisa nimekumbuka. Yes.
Nili appreciate sana hiyo siku, sikulala. Siku nilikuwa tuonana na yeye tena huyu mwamba. REGAN, how has been everything in your life na maisha ya muziki?
God is good. Kubalance na kuacha Mungu mbele, take the lead. Na imekuwa ni ile sometime unaona haiwi, lakini mi ndio nimesema baha kukala na imani, maana matarajio gana banda. Huwa naeka faith up, my faith huwa iko juu sana, so eventually huwa najua itatokea. So ni mambo na kusukuma na kuamini yani itafanyika yani.
Okay.
Yes.
Venye wewe ni msanii mkubwa Kenya na hata East Africa, kuna watu wanadhani you don't belong to Kilifi County, labda yani wewe ni mtu wa kutoka Nairobi, though you are a native, lakini mtu wa kutoka Nairobi. Hebu tufungulie, we ni mkaji wa wapi?
Mi ni mkaaji wa Kilifi County.
Okay.
Yes. Na home ni Matsangoni na nimekuzwa Watamu na nimesomea Sokoke Kilifi, so naweza sema Kilifi ni nyumbani kabisa.
Okay. Okay. Okay.
So na respect sana home ground na pia napenda venye watu wameni appreciate, so huku ndo home.
Kuna kitu ambacho ni unique sana kwako. Wasanii wengi wakiwa wakubwa hasa hapa Kenya, si kama Tanzania kwamba utakuta labda anasema mimi ni msanii kutoka Kasulu ama nimetoka Tanga. Sisi wasanii wengi wa Kenya wanasema, wanataja mitaa ya town. Lakini wewe ndio naweza sema ni kati ya wasanii wachache ambao ulitaja native place Matsangoni. You know, like the name ina sound ilikuwaje?
Yeah.
Mbona ulikuwa na hiyo confidence ya kusema Matsangoni bro?
Mi na believe kwenye natoka ndo kumenifanya nikakuwa venye niko, na kama natoka Matsangoni, huo ndo mji wa kina baba na babu mzee Kadhengi, Kazewa Kadhengi, so inabidi ni appreciate my roots.
Kazewa Kadhengi. Okay.
So takoma za kwa za nitsawe be zita ni appreciate in that way na zikeep alive, sababu na appreciate nyumbani na appreciate roots zenye nimetoka. Hata God mwenyewe nashukuru sababu all in all nilichaguliwa nitoke huko.
Okay.
Yes, na naamini kwamba yeye huwa anatoa the best out of place yenye hukuwa imagine itakuwa, yani itaweza kutoa kitu kikubwa hivyo. So mi naweza sema yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini na appreciate kwenye nimetoka sana.
Okay.
Yes.
Nataka nikupe maua yako kama one of the pioneers wa Giriama rap. Sawa. Wakati unaanza, je, uli envision kwamba hii kitu itakuja itafunguka na ita blow? Unajua kwanza kitu si rahisi bro.
Mimi wana, yani sijui chenye kili happen, lakini huwa sisemi kwamba nimeanzisha na huwa sijiiti mfalme. Mi
Tutakuja hapo kwa falme.
huwa sijiiti mfalme na sisemi nimeanzisha.
Tutakuja.
Mimi msingi ni watu wakuwe wanaelewa mziki wangu, wana relate na mziki wangu, unanielewa? Na all in all mziki wangu uishi milele, unaona?
Okay.
So unaweza sema wewe ndo ulianzisha na ukakuwa probably hautimizi ile legendary content yenye inahitajika iweke your music alive.
Malengo.
So mi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu alinipatia kitu ambacho mimi nilitoa hivi na wengi walikipokea kama a new thing, a unique thing.
Yes.
So
Ilikuwa lakini ulivyoileta wewe ika blow.
yes.
Okay. Tunaelewa kwamba most of your time una spend Nairobi. Ikoje mitikasi ya Nairobi na nini? Huwa tunaenda Nairobi kufanyaje labda?
Kazi yote ni kazi, yote ni misha ya kutafuta pesa.
Okay. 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 Matsangoni Boy. Amagiriama for your information pia kama wewe. Lakini huwa najaribu kutaja hayo majina kama vile unataja sijui Kazungu, Karisa, whatever. Neno la tatu na kwama. How is it for you?
A lot of practice and
Si kiulaini vile watu wanadhani.
ni a lot of practice, trust me, it's a lot of practice and ni dedication and kutaka ikue. Inakataa lakini wewe unataka ikue, sababu it's all about kuweka mindset yako into that region, into that realm, kwamba I want this to happen. Unaona, so ukijiplace katika hiyo frequency, then the world has no option but just to adjust. So mi huwa nashukuru sababu huwa naeka levels zenye zinani challenge. So Vidzeko was a level yenye ilikuwa inani challenge kutajao majina yote, sababu niliambia watu wanitajie majina ya Kigiriama and walini text majina nafikiri over 20, 30 ama 40, na ilikuwa majina mengi sana na nikayataja in a very short time.
Ya Kigiriama. Yalikuwa majina mengi. Okay.
Yeah.
There's a question I said nikikutana na wewe nitakuuliza. Meeting Prezzo as in CMB, how was that experience?
It was nice, bro, it was nice.
Yani niliona yani furaha.
Ilikuwa poa sana.
Hebu tuambie ilikuwaje ule mchakato mzima mpaka mnakutana na CMB?
Nilikutanishwa na jamaa fulani hivyo anaitwa Richard Katana.
Ujiumoho guy.
Uji Umoho guy. Yes, Uji Umoho. So alinishtua akanambia, "Bro, you're doing something great," na naona hata Prezzo mwenyewe akisikia whatever you're doing anaweza akakupatia salute. Na alivyosikia akajua, hey, this guy is, aliona ile uniqueness yenye iko pale na appreciate. Nilifika mpaka kwa nyumba yake ambayo it's not easy mtu akuinvite kwa nyumba yake.
Yeah, si rahisi, si rahisi, yeah. He's a legend.
So yeah, ni legend. Ilikuwa moment fulani kushukuru Mwenyezi Mungu sababu nilijua kwamba it's happening. Yeah, it's happening.
Okay. Any mazuri ambayo alizaliwa kutoka kwa ile, labda utuibie siri.
Inspiration. Inspiration.
Swali kwa msanii.
Okay.
Huh?
Swali moja kwako.
Yes.
Kumetokea msanii ametaka collab. Unamfahamu Simba Zee?
Namjua.
Simba Zee ni mtu amekuwa akikudisi kwa mtandao lakini hakuwa ukirespond. Labda pengine swala hilo linakuwa liko vipi?
Nimesikia kwamba you are ni diss, lakini mziki wake ni wa hivyo yeye. Ni wa kutukana, wa kuongea mambo ambayo si ya maadili. Namuelewa. Ako na fan base yenye inapenda huo mziki huo, so yeye endelee kufanya mziki wake wa kujigamba, kufanya mambo yake hayo, mi siwezi yaingilia.
Na wewe kama Matsangoni Boy, unaamini kuwa muziki kuna push, kuna nguvu ya kiki?
Yes. Kuna wengine inawasaidia, kuna watu inawasaidia.
Kwa hivyo unaona labda pengine ukimjibu utakuwa umempa credit.
Si kwamba nikimjibu, ya nini nimjibu, kuna kipi cha kumjibu? Kama mtu unajua kabisa, unajua kitu watu wanashindwa kuelewa ni thinking ya mtu. Kuna watu wengine hawafai majibu. Ni yeye mwenyewe tu aendelee kupiga kelele peke yake. Basi.
Aya, labda Matsangoni Boy, umefanya ngoma nyingi, you are now a star. Project yoyote ya kufungia mwaka labda?
Ziko.
Okay.
Yes.
Katika hizi ngoma zako zenye umetoa, unajua kuna contradiction ambayo inatokea. You are human of course. Ni kwamba unakuta this is my hii ndio ngoma napenda, lakini nikipanda stage mashabiki wanapenda ngoma nyingine ambayo hata sina vibe nayo. Tutajie ipi wewe unapenda unatamani iwe ndo unaanza nayo stage, lakini mashabiki ni ipi ambao wanapenda sana na huwa una handle vipi sasa?
Okay, unajua mi nafanya mziki sababu ya mashabiki. So the moment nikitoa mziki then mashabiki waseme kwamba tunataka hii, sina budi niwapatie, sababu isitoshe mziki wangu nawafanyia wao. So hakuna venye naweza kataa, sababu ni wao ndo nawafanyia.
Okay.
So hata kama napenda nyimbo siipendi, lakini itabidi ni perform na passion, sababu mi ndo nilitunga ile nyimbo.
Fanye.
Naelewa? So lazima nitaifanya na nguvu yangu yote ili watu wajue, wazidi kupenda mziki huo.
Okay.
Yes. So
Swali la mwisho na la kizushi, na nitakuomba unijibu maana la kizushi kidogo. You are one of the fewest artists ambao wazazi wao wana support chenye wanafanya. For instance, you don't know, but we met your mom somewhere and alikuwa rahisi sana kusema, "Ah, mimi ni fulani, mama ke REGAN Dandy," and I was like, "Wow, si rahisi upate mzazi mwenye ana support kama hivi." Huwa inakupatia feeling gani?
blessing.
Okay.
Yeah, it's a blessing sababu yeye ndo amenileta duniani kupitia kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
So ni happiness yenye imenitoa mbali, imenitoa situation yenye hakuwa anaona inaweza, mpaka mwisho akaona kijana wangu ana bidii ya kutafuta chenye anakiona pale mbele.
You are making it. Okay.
So venye alianza kusupport nilifeel so happy sana.
Blessing sana kwa wazazi wote ambao wana support chenye vijana wao wanafanya. Dakika 2 uambie mashabiki zako ngoma zako zinapatikana wapi, streaming nini platforms hizo, na labda social media. Na pia utuambie kabisa wakija inbox wewe ni ule msanii ambao unajibu comments na nini ama inakuwaje?
Wakija
Tuanze na muziki wako unapatikana alafu nitamaliza.
iko kwa digital platforms zote, kwa YouTube, Boomplay, REGAN Dandy Matsangoni Boy.
Okay. As Okay.
Kwa wale wanapenda kudownload, endeni Mdundo, hakuna shida.
Okay.
Yes, kabisa.
Okay. That's Matsangoni Boy for you, REGAN Dandy, Kazee wa Kadhengi na majina mengine mengi. Oh, hey. Alafu namuomba aache stories za kusema hamjui Simba Zee. Humjui?
Nilimjua recently, so sasa ndo naweza sema nakajua kwa baba mdogo.
Kuna ngoma
Natamani sana siku nitakutana na Simba Zee.
yote ambayo kufunga mwaka, maana sasa hivi tunafunga funga mwaka.
Ziko, si moja.
Ziko.
Yes.
Aya, asante sana REGAN Dandy, Matsangoni Boy.
Thank you.
Kumbuka usahau kusubscribe, kulike na kushare. Si unajua hii ni home ya Masters. I'm out.
Yeah.
Thank you bro.